Sioni kama ni changamoto kwangu kutokana na uwezo na kipaji ambacho nimepewa. Na kwa sababu mimi nadhani kikubwa ni timing tu na wewe mwenyewe kujua unakutana na mtu aina gani, kujua huyu mtu anachezaje na inabidi umzuie vipi. Lakini hata ukiangalia katika msimu huu labda sidhani kama tumefungwa goli lolote la cross, labda mpira wa juu, sikumbuki hilo. Kwa sababu tunajipanga vizuri pale tunapocheza na kuelewa tunahitaji tuzuie vipi na tufanye vipi. Kwa mimi kwangu mimi sioni kama ni changamoto. Hizo ni sababu tu za kila mtu ambaye kila mtu ana doubt zake, yeye anavyoona. Basi kwa sababu mimi ukiangalia kuna walimu wa kila aina ambao wameshanifundisha na katika kila mwalimu mimi nimecheza katika huyo mwalimu na unakuta ni mwalimu ambaye anakuta ananiamini. Sasa ina maana yeye haoni kama mimi ni mfupi, anaona, lakini anaamini kuna kitu extra nacho ambacho naweza kutoa mchango katika timu na timu ikapata matokeo.
Umuhimu wa set pieces bato kwa bato kwa mtu mrefu
Kwanza mimi nichakukaba kwenye mipira ufunge hata siku moja. Kwa sababu mimi sinajua wewe si ndio unaona kwamba hii ndo kasoro yangu. Kwa hiyo ina maana wewe unapoona ndo kwenye kasoro yangu na mimi ndo napoweka nguvu pale pale. Kwa hiyo mimi kwangu haiwagi shida.
Mnapata pressure gani iwapo kama timu ikipata matokeo mabovu, nyie wachezaji?
Pressure inakuwepo kwa sababu Yanga ni timu kubwa na kila mchezo inahitaji matokeo mazuri. Kwa hiyo kuna pressure fulani ambapo inakuja kwa sababu let's say tuseme kwenye kama ligi yetu, ina maana sisi tunapopoteza point ina maana inatuhatarisha kwenye kutetea ubingwa wetu. Kwa hiyo ina maana katika kila mchezo sisi lazima tupate matokeo. Kwa hiyo ina maana tunapokuwa tunakosa matokeo kuna pressure fulani ambayo inakuja katika timu. Yaani lazima ije tu, sio kwetu, hata kwa viongozi, hata kwa makocha. Kwa sababu sisi kila msimu tunahitaji kuchukua ubingwa. Kwa hiyo ina maana tunapotokea tunaangusha point, ina maana ile inakuwa inatushusha pale kwenye mbio za kutetea ubingwa. Na hapo hapo.
Bana, saluti sana my brother. Thank you.